Sasa mmekuwa, ndiyo maana mmeamua kuanza maisha yenu. Mmeacha baba na mama kuwa mwili mmoja. Ndoa yenu ni takatifu, mtu asiwatenge. Bila shaka mmejifunza mambo mbalimbali, japokuwa mmepitia vipindi tofauti. Katika yote hayo mshukuruni Mungu, katika yote hayo mshukuruni Mungu kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo, kwa kuwa amewafikisha hapa mlipo. Safari yenu ya ndoa mmeianza kwa imani, ndiyo maana mwategemea matokeo mazuri. Yale mtakayotatua mshukuruni Mungu, na yatakayowashinda mlilieni pamoja. Imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona akipiga hivyo vitu, imani itayumba. Imani yenu ikiyumba, nanyi mtayumba, na ndoa yenu nayo itayumba, na ndoa yenu nayo itayumba. Tunawaombea mwende mkaanze maisha wenu juu, Mungu wenu awalinde, awalinde zote uzime za Mungu awakubali, neema yake, neema ya Mungu awafunike. Bwana akawe mwalimu, mwalimu wenu, Mungu wenu akawe mshauri wenu. Ndoa ni kama jua lenye mwangaza mwanana, kila lichomozapo wengi hulifurahia. Watu makundi makundi hulisifia sana. Jua hili jua zuri lina faida kwa afya, ila jua lile lile likifika mchana wengi hulalamika na kulikimbia, joto likiwazidia wananung'unika, joto likiwazidia wananung'unika, wanasahau walilisifia asubuhi, wanasahau walilisifia asubuhi. Jua likifika jioni, faraja hurejea tena, ila bahati mbaya.
Hongereni sana. Aibo, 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 aibo. Hey! Hongereni sana. Oh! Igwe. Hallelujah. Mmetufanya tuwe na furaha leo, kwa pamoja tunawapongeza wapendwa, ni furaha, jambo la kupendeza, ni furaha.
Mjua Mungu aliyewapa ndoa iliyojaa upendo, aliyewapa ndoa iliyojaa amani. Kwenye kila jambo mwite Mungu, kwenye matatizo mwiteni Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu, hey. Ndoa ni jambo la baraka, oh, ndoa ni mpango wa Mungu, hey. Ndoa ni jambo la baraka, hey. Ay, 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 ay. Aibo.
Tunawapa hongera, Wapendwa, Mungu awape maisha mema.
Hongereni sana. Aibo.
Ay, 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 tunawapa hongera, Wapendwa, Mungu awape maisha mema.
Hey.
Oh, tunawapa hongera,
Hongereni sana.
Wapendwa, Mungu awape maisha mema. Ay, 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 tunawapa hongera, Wapendwa, Mungu awape maisha mema.
Oh. Igwe. Hallelujah. Ndani ya ndoa kuna changamoto nyingi, kuna kupata hii na kukosa. Ndani ya ndoa kuna changamoto nyingi, kuna kupata hii na kukosa. Kuna wakati wa raha na wakati wa shida. Ndoa inahitaji kuvumiliana. Kuna wakati wa raha na wakati wa shida. Ndoa inahitaji kuvumiliana. Iwe ni kioo kwa wanenu, mtakuwa na watoto na mcha Mungu. Msikilizeni Mungu katika yote, na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Msikilizeni Mungu katika yote, na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Tunawapa hongera,
Hongereni sana.
Wapendwa, Mungu awape maisha mema.
Aibo.
Ay, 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 tunawapa hongera, Wapendwa, Mungu awape maisha mema.
Hey.
Oh, tunawapa hongera,
Hongereni sana.
Wapendwa, Mungu awape maisha mema. Ay, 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 tunawapa hongera,
Oh. Igwe.
Watoto wema wawasikilizao daima.
Twawaombea kwake Mwenyezi awabariki na ndoa yenu,
awapatie watoto wema wawasikilizao daima.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, unaye ubavuni mwako. Bwana uliwaza sana, ni lini utapata mke? Leo ni kama ndoto kwako, mke ubavuni mwako.
Mmeshakuwa mwili mmoja na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mmeshakuwa mwili mmoja na sisi kwenu ni mashahidi. Ahadi yenu mlopeana ya kupendana maisha yote. Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka
kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge.
Mbele ya mashahidi wengi mliahidi na kutamka
kwamba mtapendana maisha yote mpaka kifo kiwatenge.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana na kuvumiliana, na maneno ya nje yasiwe chanzo cha kutosikizana. Mume ampende mke na mke ampende mume wake, hivyo ndivyo mtafurahia maisha katika ndoa.
Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji. Bibi harusi waondoka, wawacha wazazi wako, nduguzo pia wanalia, wangali wanakuhitaji.
Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Unaondoka nyumbani kwenu na unakwenda kwa mume wako, uidumishe heshima yako na pia mtii mume wako. Uwaheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako.
Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia.
Uwaheshimu wazazi wako na pia wazazi wa mume wako.
Wazazi ndiyo baraka zako uwapo katika hii dunia.
Maisha ya ndoa ni kuheshimiana.
Bwana harusi leo afurahi kumpata bibi harusi.
Vyema. Bwana harusi na bi harusi, nyote na mpendane, ugomvi uwe ni mwiko kwenu, mkaishi vyema. Vigelegele vipigwe, tendo hili kweli la furaha, tucheze na tufurahi, ndugu zetu leo waungana. Vigelegele vipigwe, tendo hili kweli la furaha, tucheze na tufurahi, ndugu zetu leo waungana. Mkatuzane vema, mkishirikiana, muishi kwa amani maisha yenu yote. Mkatuzane vema, mkishirikiana, muishi kwa amani maisha yenu yote. Mkatuzane vema, mkishirikiana, muishi kwa amani maisha yenu yote.
Shangilia! Hallelujah!
Maharusi leo wafurahi, twawatakia maisha mema, mkaishi vema muendako, hapo maisha yatakuwa bora. Maharusi leo wafurahi, twawatakia maisha mema, mkaishi vema muendako, hapo maisha yatakuwa bora. Msisahau kumcha Mungu, mumtegemee yeye pekee, mkaishi vema muendako, hapo maisha yatakuwa bora. Msisahau kumcha Mungu, mumtegemee yeye pekee, mkaishi vema muendako, hapo maisha yatakuwa bora.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy. For all you've done, Lord, we give you all the praise. We testify, yeah. We celebrate, we celebrate, we celebrate. Lord, we give you all the praise. Unaniheshimisha. I gotta stand and testify. Unaniheshimisha. This is my day to celebrate. For everything you've done for me. I gotta stand and testify. I gotta dance and testify.
Hao watu wa mbele hao warudishe kule.
I come to testify.
Alafu bwana na bibi harusi watakuwa wakirejea pale kwenye nafasi yao ya kukaa. Na wao wapeleke wakati
You are God, no one can do the things you do. Hey, I've got to stand and testify, Lord. This miracle, come on, stand up on your feet and say, we testify, yeah, yeah, yeah. We celebrate for all you've done. Lord, we give you all the praise. Oh, we testify, yeah, yeah. We celebrate. Oh, for all you've done, Lord, we give you all the praise. Hey, we testify, yeah, yeah, yeah. We celebrate, Lord, for all you've done, everything you've done, we give you all the praise. We testify, yeah, yeah, yeah. We celebrate.
DJ. Naam, wageni wetu, mabibi na mabwana, wageni waalikwa. Nafasi ndio tulikuwa tukisubiri, nafasi ya pekee tayari maharusi wetu wako ukumbini na wanapendeza sana sana, na kila wao ni shahidi, wala huwezi kusimuliwa. Mungu akubariki. Yaani wewe Sasa naomba nafasi hii kwa kuwa tuko nje ya ratiba kabisa, nimlete mzee wa zamu aweze kumshukuru Mungu kufungua ibada yetu rasmi ukumbini. Naomba popote ulipo mzee wa zamu tuonane.
Tunaomba utulivu tunapokwenda kumwomba Mungu. Baba Mungu, tunakushukuru, tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili ya siku ya leo njema ambayo umeifanya yenye kupendeza, yenye kusudio kamili kwa ajili ya Emmanuel pamoja na Lightness. Na umekuwa pamoja nasi mfalme wa tukufu katika ibada na hata wakati mfalme wa tukufu. Tumekuona Mungu katika matukio yote ukiwa pamoja na sisi. Na wakati huu ni mwingine ambao tunakwenda kuanza kipindi hiki mfalme wa tukufu. Na kualika Baba nikisia kwamba pamoja nasi kuanzia mwanzo. Tuongoze tuweze kuyatimiliza yote mfalme wa tukufu kwa utukufu wa jina lako. Baba, anza nasi. Funika mkutano huu kwa mkono wako. Baba, uwe salama. Kwa jina la Yesu aliye hai naomba na kushukuru. Amen.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kutuweka mahali hapa mpaka sasa. Namna hiyo. Sasa muda huu ninaomba nilete utambulisho kutoka kwa bwana harusi. Bwana harusi, naomba hapo hapo ulipo usipate tabu. Naomba utambulisho kutoka kwa bwana harusi, na baada ya bwana harusi tutapata kutoka kwa bibi harusi. Karibu. Wakati anasema basi wale ndugu watakuwa wakisimama wakitupungia mikono, na Mungu atawabariki sana.
Tena kwa namna hii. Kwanza kabisa nianze kumtambulisha mke wangu mzuri nimpendaye sana. Wasiomfahamu anaitwa Lightness. Alikuwa akiitwa Lightness Masudi Madibi, lakini kuanzia sasa anaitwa Lightness Emmanuel Nyamwanga Chacha. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumtambulisha baba yangu wa kiroho alisimama na mimi kwa muda mrefu sana, nitia moyo na kuona kwamba wakati umefika hata kunioza. Pastor Kinamba, popote alipo. Karibu na mama. Na mama. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumtambulisha mama yangu mlezi. Alikuwa kunilea na mama yangu kwa muda mrefu. Na pia niombe asimame apunge mkono. Lakini pia nichukue nafasi kuwatambulisha mama mdogo zangu wote pale walipo wapunge mikono. Pia nichukue nafasi kuomba dada yangu, dada zangu kama wapo wote, Mungu awabariki sana. Pia mdogo wangu tunayefanana sana, karibu. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha wazee wa kanisa. Samahani, nimekosea, kuna bibi yangu yupo pia. Bibi yangu mzaa mama.